Mambo mengi siku hizi yanagoma kwa sababu ya hasadi. Hasadi zinaondolewa kwa njia nyingi. Kuna njia ya kuoga, unaweza ukaondosha hasadi, lakini pia kuna njia ya mimea. Mfano, miongoni mwa mimea, ngoja nikuoneshe. Kuna hii dawa inaitwa bukhur na hii nyingine inaitwa massage. Hii dawa hii unajifukiza, alafu yale maji yake unaoga, na haya mafuta yamechanganywa vitu vingi sana, ambao ni mafuta mazuri, alafu yamefanyiwa visomo. Hii ukijifukiza na hii ukipaka, insha Allah utaondokewa na aini na hasad. Tunahama hapo. Sehemu ya pili ya mwisho ni sehemu ya majini. Majini nao wakikuingia, tarajia yafuatayo. Leo naomba nitoe vipimo viwili. Naanza kukupima kama una majini. Kuna baadhi ya watu wanasumbuliwa na tafrani za kindoa au kikazi au maumivu tu, na wakashindwa kuelewa nini kinachowasumbua. Dalili hizi nitakazokutajia kama unazo, we ni mwathirika wa majini. Dalili namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Haya ukiwa nayo una majini. Dalili namba 2, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo chini ya kitovu. Dalili namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu, roho inapiga tu. He, ukisikia tu habari kidogo mbio mbio mbio. Saa nyingine moyo wenyewe tu unapiga piga, sijui nitasikia jambo, usikie jambo gani? Majini. Dalili namba 4, wakina mama hasa kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo, bali na kulichukia. Hawezi mtu kupata maumivu pain afu akapenda. Hii ishughulikiwe, maana inaweza ikamsababisha baba akiwa dhaifu kutoka nje ya ndoa na akaona umpendi, kumbe kweli unateseka. Dalili namba 5, kizunguzungu mabwana. Kila saa unahisi kupepesuka na mara nyingine unadondoka. Dalili namba 6, kina mama kupata maumivu makali wakati wa kalenda zao na kupata damu nyingi sana, hadith wala haraj, au chache, au hapati hedhi mpaka anakuwa wanjano.